Hii hapa hewani ni Instagram post kutoka Taarifa Africa TV. Mwongozaji wako naitwa Modiz, of course. Imani yangu inaniambia uko good kiafya na uko vizuri sana kiutamaduni. Sawa, eh? Lakini kama una maradhi, Mwenyezi Mungu aendelee kukufanyia wepesi ili twende sawa. Karibu sana kwenye Instagram post. Leo tunaye Jerry Muro 1980 anatumia pale Instagram na mpaka sasa hivi ana waumini zaidi ya 282,000 kwenye akaunti yake ya Instagram. Mshikaji pia ni mkuu wa wilaya ya Arumeru pale mkoani Arusha, au vipi? Unakuwa umenielewa vizuri. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram, kama tunavyofahamu, Wibaki alikuwa ni msemaji wa klabu ya Yanga Sports Clubs kutoka Dar es Salaam, lakini baada ya kupewa majukumu ya kuwa mkuu wa wilaya kule Arumeru, kama akamwaga manyanga hivi. Sasa toka juzi jana hivi kama amerudi hivi Jerry Muro kuinusuru Yanga, kuhakikisha kwamba kama hawachukui basi ligi kuu Tanzania bara, wanachukua klabu, wanachukua pia kombe la shirikisho Azam ambalo linaendelea sasa hivi, na leo watashuka dimbani pale uwanja wa Uhuru mishale ya saa 10 za jioni. Sasa hiyo sio taarifa yetu kubwa sana. Taarifa yetu ni kwamba washabiki wa timu ya Yanga inaonekana wamevutiwa pia na kile ambacho anakifanya Jerry Muro, ambacho bado anaendelea sasa hivi kuzungumza juu ya habari ya Yanga na nini, yani kama kuwajaza imani hivi mashabiki na kuona Yanga bado ina nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa kuna clip ambayo Jerry Muro alikuwa anazungumza na vyombo vya habari akisema kwamba amekuja kuzungumza na kuwatoa wasiwasi mashabiki wa Yanga na kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo anatumia Jerry Muro 1980. Ameandika kumekucha, ongeza sauti, alafu akaweka dash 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 nyingi. Sisi idea yetu ni kuzama ndani zaidi, kudropisha comment za wana na kupita nazo. Kuna mshikaji anaitwa Naibo 370 anasema ni hatari, tumekumisi mzee wa kazi, we ni mtu makini sana, hongera sana Jerry Muro. Lakini Sama Platinum amesema kuwa na adabu bro, Simba haiwezi kuwa gongoazi wala toporo. Sasa hizo mambo ni ushabiki tu. Amiri_Zuberi anasema hiyo hamasa ya kuwashawishi mashabiki waende uwanja tarehe 8, msije mkaipora FC mnyama atakusaidia kuujaza. Du, naoma sana, acha tupite nazo kwa kuwa ndio wameandika. Lakini Meko_Mjanja anasema mimi naona umekuja kuwafundisha namna wasemaji tunaowataka, sio yule kuongea paka asome. Du. Iko hivyo. Hizo ni comment za wana ambazo wamedropisha kupitia akaunti ya Jerry Muro, anatumia hivyo 19870 pale Instagrams. Najua umenisoma vizuri. Lakini kuna mshikaji anaitwa Ghani Jamila anasema umechelewa mjomba, vitu kama hizo. Lakini Jerry Muro mwenyewe akaja kumwambia mjomba, better later than never, hivyo bana. So kuna unyonyo pia unapita humo ndani. Lakini kuna jamaa anaitwa Silo_Kitwanga anasema kwanza we rais anajua kuwa upo hapo, na je majukumu yako umemwachia nani usimamie? Kama hivyo, kama nilivyokuambia bana, Jerry Muro ni mkuu wa wilaya ya kule Arumeru. Sasa bado yuko Dar es Salaam kuhakikisha kwamba anaendelea kuzungumza yale ambayo yanahusu timu ya Yanga, vitu kama hivyo. Sasa anasema we mtu sana mheshimiwa, zile zama zako za usemaji tulikuwa tunatamba sisi mitaani na kauli zako, welcome back. So kama washikaji wamemisi hivi Jerry Muro kutoka kwenye klabu ya Yanga Sports Club kutoka Dar es Salaam Tanzania, tumekusogezea hizo hapo update. Sasa kama ulikuwa wewe ni shabiki wa Yanga na umekata tamaa, ungana na Jerry Muro mzee kushika msuli na kusema kwamba Yanga ana nafasi kubwa pia ya kutoa ubingwa wa Tanzania bara, japo ni ndoto, lakini kuna nafasi hiyo. Lakini kama watakosa klabu bingwa, kwa maneno ya Jerry Muro, wanaangukia kombe la shirikisho kuhakikisha kwamba wanalichukua ili wapate nafasi ya kushiriki klabu bingwa au kushiriki kombe la shirikisho pia ambalo linashirikisha timu za nchi jirani na Tanzania, au vipi? Najua umenielewa vizuri. Karibu sana kwenye Instagram posti. Mimi naitwa Modizo na tulipita na Jerry Muro, mkuu wa wilaya ya Arumeru kutoka Arusha au Chugas kama wanavyoita watoto wenyewe. Mimi naitwa Modizo, enjoy your days.